Asante sana familia ya Mheshimiwa Moses Malulu Injendi, waombolezaji wote, kanisa yetu ya Katoliki ambayo imekuja kusimamia ibada hii. Ningependa kwanza kusema pole, sisi tumepoteza kiongozi. Na huyu Malulu nimesikia watu wakisema mambo mengi juu yake, but I want to remember Malulu for one thing. Malulu Injendi was a decisive leader. Malulu Injendi was a leader who was going against the grain. He was an independent leader. In 2013, wakati kila mtu hapa Kakamega alikuwa anaenda upande wa CORD, Malulu Injendi alisimama kwa chama yake ya maendeleo akapita kama individual. In 2017, wakati Malulu kila mtu alikuwa ameenda kwa ile NASA na chama cha ODM, Malulu Injendi akasimama kwa chama cha Jubilee. In 2022, wakati hao wabunge wote ambao wana manage program walikimbia wakaenda kule upande ingine, ni Malulu Injendi peke yake alibaki. Malulu Injendi was a man. We are here to celebrate a hero. Huyu ni mtu ambaye mimi nilimuona kama kiongozi wa msimamo. Na mimi nashukuru sana the Parliamentary Service Commission. Nashukuru sana wale wote ambao wamekuja kuleta heshima kwa Mheshimiwa Malulu. Mwisho kabisa, unajua ukienda mahali mpaka pia utumie akili kidogo. Ukiona wamepanga maneno fulani, hapana ingia tena kwa hiyo maneno, unajipanga kidogo. So mimi sitasema siasa, lakini kwa niaba ya Malulu Injendi ningependa, na unajua nimesikia watu wakiimba hapa, kwa Kiswahili tunasema mgawa muue, lakini haki umpe. Ukweli wa maneno, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya amesimama na familia hii na alikuwa rafiki wa dhati wa Malulu. Hii maneno mnaona ni yeye amefanya. So kwa hiyo urafiki ya Malulu na Mheshimiwa Rais, ningependa tu Mheshimiwa Rais kesho akikuja, tafadhali, tuliona kule Mumias, Mheshimiwa Rais juzi vile ulikuja, ulipeana bonus kwa wakulima wa miwa wa kule Mumias kwa heshima ya watu wa Kabras. Wa Kabras ndio wanapanda miwa kwa wingi hapa Western Region. Kama ulipeana 150 million kwa wale wakulima wa Mumias kule, tungependa kesho Rais ukikuja hapa, kama unapenda hao wakulima wa hapa Kabras, upeane 300 million kwa sababu Kabras wako na factories mbili. Na unajua Mheshimiwa Shinali, hii ndio maneno nilikuwa nataka kusema. Kwani hautaki watu wa Kabras wapate pia wewe bonus? Nyinyi watu hampendi wa Kabras nyinyi. We must speak for the Kabras nation. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? You know, hatuwezi kuwa na matanga mnaanza kutuambia usiseme hii, sema hii. Tunakaa ni kama we are weak leaders. We must speak our minds. Mwisho, sababu matanga ilikuwa ya mwanasiasa na mpaka ifanywe na wanasiasa. Matanga ya mapastors inafanywa na mapastors.
Mpaka tuongee siasa hapa bana. Jambo la mwisho, mimi ningependa kuomba jamii ya Mulembe tushikane.
Na ningependa kuomba Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni rafiki yangu. Unajua wewe unaimba hapo ukidhania sio rafiki. Ni rafiki yangu. Ningependa kumuomba kwamba kesho akija hapa ni vizuri ajue kwamba wakati wa kufanya maendeleo na siasa atofautishe kati ya Western Region na Nyanza Region. Kwa sababu sisi wakati ya kupiga kura, sisi ndio tunapiga kura. Wale jamaa hawapigi kura. Wakati ya maendeleo, maendeleo inaenda kule, sisi tunanyimwa maendeleo hapa. Ningependa rais akija hapa kesho aambiwe kwamba wakati Wale watu wa Azimio walikuwa na campaign hapa Kakamega, walituambia kwamba watapatia mtoto wetu Oparanya awe Minister of Finance. Wakati wamepata uongozi wa kuingia kwa serikali ya Ruto, wamechukua kiti ya finance wamepeleka kwao, wamepatia Oparanya hii ingine ya Hustler Fund. Na unajua Hustler Fund unabonyeza *254# unapata pesa. Hata Oparanya yuko katikati hapo. Mimi ningependa kuomba tafadhali rais, ukija angalia watu wa mkoa wa Magharibi tofauti na watu wa Nyanza. Mumeona juzi wametoa Amukoa Anangwe kutoka kwa chairperson wa University of Nairobi. Umeona hata huyu speaker Wetangula amekaa hapa na hayuko sure kama yeye ni speaker, Wanamtisha tisha kila wakati. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Hata next week mimi nasikia Raila Odinga anakuja kujiunga na serikali na nasikia anataka kiti ya prime minister ambaye ni ya huyu Musalia Mudavadi. Hii maneno mpaka tukwambia rais, tafadhali usiguse hawa watu. Kiti ya hawa watu ni viti zetu. We must protect our community and respect the Luhya nation. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.